Sababu Bwana umeniweka kwenye vitanga vya mikono yako, nami leo ninasema Bwana wangu takutumikia. Sababu Bwana umeniweka kwenye vitanga vya mikono yako, nami leo ninasema mimi Bwana takutumikia.
Nitatangaza neno lako Mungu we katikati ya mataifa yote. Nitatangaza neno lako Mungu we katikati ya mataifa yote. Wote wakujue wewe mwanzo mwisho, wote wakujue we Alfa Omega, wote wakujue wewe mwanzo mwisho, wote wakujue we Alfa Omega.
Mungu akiwa upande wetu sisi, nani aliye juu yetu nauliza? Mungu akiwa upande wetu sisi, nani aliye juu yetu nauliza? Mungu akisema ndio, nani atakayepinga? Mungu akitubariki, nani atakayebisha? Mungu akisema ndio, nani atakayepinga?
Watakatifu mliopo Igogo, Bwana asifiwe. Na wasalimu kwa jina la Yesu. Mungu wa mbingu na nchi awabariki. Mpendwa mgeni rasmi kwenye tukio hili, Mchungaji Jiji Mwakyami kutoka Morogoro, mpendwa mama yangu Dr. Lydia Materu, mkurugenzi wa siku nyingi wa chama cha WWK toka 1992 mpaka 2008, ametumika miaka ya kutosha hapo katikati, na ni mwanamke aliye katika TAG aliyesubutu kujenga shule kubwa ambayo mpaka inavuma mpaka leo, aliyesubutu kuiacha familia na kuitoa kwenye kazi, lakini matokeo yake pale Chekeleni yaonyesha ile shule sasa inapanda viwango katika shule za Tanzania, sio za Tanzania sehemu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni shule iliyo katika kiwango cha juu. Lakini mama huyu nimefika kwake, nimefika kwenye eneo la shule, nimehudumu pale maeneo, alikuwa anatembea kwa mguu na alikuwa anakata yale mamiti yaliyokuwa yamezunguka eneo kwa kisu, na baadaye mtu mmoja akamnolea panga, si kama nakumbuka. Alikuwa anakata ile miaka ilikuwa imeingia damu, WWK ilikuwa kwenye damu yake, ukimchanja pale ni utumishi wa Kikristo kwa wanawake. Kwa hiyo Dr. Materu, mimi kama mchungaji katika Igogo najisikia fahari sana kuwapo na sisi leo. Mpendwa Mchungaji Elizabeth Swilla, mke wangu, nakushukuru kuwepo karibu na mimi leo. Wapendwa wachungaji wasaidizi ambao wamefanya kazi kubwa sana. Wapendwa rafiki zangu wa karibu, wazee wa kanisa ambao mlinipokea kwa pekee, naomba nitoe upekee sana kwa Dr. Betty Gambaloya pamoja na baraza la kanisa lilokuwepo wakati ule, mwezi wa 4 wa 3 mwishoni mwaka 2017, mama huyo ambaye alikuwa amelishikilia kanisa likiwa na watu wachache, alikuwa halali nyumbani. Nakumbuka siku hiyo amenipokea kule Nyegezi Kona, askofu wa jimbo, na baadaye Dr. Muhiche pamoja na Ron Swai akatoa akiwa katibu mkuu, wakiwa wameambatana na askofu mkuu Dr. Baina Mtoka Mbali. Aliwaacha hapa hao watu wawili, Dr. Muhiche pamoja na Ron Swai, wanikabidhi kanisa, kitu ambacho hakijawahi kutokea katika TAG. Mchungaji wa mahali pamoja ukabidhiwa na kamati ya utendaji. Nilijiuliza ni nini kinakwenda kutokea, na hotuba ya Askofu Muhiche naikumbuka sana leo. Wakati mwisho ananikabidhi, anasema huyu mtu nimemwacha kwenye mawe mengi, lakini najua baada ya miaka mitatu haya mawe yatakuwa hayapo. Sikujua alikuwa na maana gani. Sasa hotuba yake huwa naifikiriaga alionaga nini akasema maneno hayo, kwamba namwacha mchungaji huyu hapa, lakini najua baada ya miaka michache haya mawe hayatakuwepo, tutaona vitu vingine. Sasa hiyo sio kwa sababu mimi naweza. Kuna maombi ya viongozi wakuu wa kitaifa, kuna maombi ya wachungaji wengi katika nchi ambao wananibeba kwenye maombi, kuna maombi ya washirika wa TAG Igogo waliokuwa naomba wapate mchungaji atakayefanya kazi nao. Sasa hayo maombi yote Mungu aliyajibu, na mimi akaweka msukumo ndani yangu. Naomba nijibu hotuba ya mzee kiongozi. Si mimi niliyefanya haya. Mimi nilikuwa ni mtu anayepiga kelele, ni kama watu wamefungiwa kwenye jumba moja hivi, halafu tunataka kuingia. Mimi nikawa napiga kelele tu, jamani, sukumeni lango hilo, sukumeni lango hilo, lisukumeni. Napiga kelele, watu mnasukuma, alafu baadaye likapasuka lango hilo na tukaweza kuingia ndani. Sasa sifa ya mpiga kelele haina maana sana kuliko kazi ya wasukumaji wa lile geti kubwa. Kwa ndugu zangu, kazi yote inayofanyika Igogo ya kujenga jengo hilo ambalo tunalo sasa linalosemwa sana, sio ya mchungaji Swilla hata kidogo. Ni kazi ya Mungu wa mbingu na nchi aliyewatumia waumini wachache waliokuwepo wakati ule kwa nguvu zao nyingi. Kuna watu walipata majeraha makubwa, walitoka damu nyingi kati ya yale mawe. Nakumbuka wengine tukabatiza tukapata terminology. Kijana wetu mmoja Edward alikatwa jiwe kubwa sana kiasi mkono wako ungekatika na mguu. Kwa hiyo tukawa tunasema jamani, msije mkaedwardiwa, usije kaedwardiwa ikawa ni msamiati wa kupeana tahadhari ya kubeba mawe. Wewe huyu ameedwardiwa na yeye. Kwa hiyo au mtu anasema sasa nitakuedwardi, ya maana nitakujeruhi. Sasa msemo huo baada ya kukamilika kwa jengo umekufa. Sasa tunaanza mpango mwingine maendeleo. Kwa hiyo naomba nikushukuru sana Dr. Betty Gambaroya pamoja na kamati yako kubwa ambao mlinipokea. Ikiwa natoka Dar es Salaam nilikuwa muoga wa haya mawe. Nakumbuka siku nimeingia kwenye ile nyumba hapo nyuma kwenye ofisi, alafu kuna jiwe pale limepasuka. Nilikuwa natokaga nje kila siku kwenda kulitikisa. Je, halinesi likaja likanidondokea? Lakini baadaye nimekomaa, nimesema kumbe ile jiwe halianguki. Kwa hiyo hata wakija wengine wanaogopa mawe, nimekuwa mwalimu juu yao sasa, kwamba mawe ya Igogo yana baraka. Dr. Lydia, mchungaji wangu mzuri, mawe yetu ya Igogo yana neema. Huwa juu ya mawe kuna miti inastawi na bado kuna miti inatoa matunda. Kwa hiyo ni ishara kwamba kwenye mawe rutuba ipo na uwezo wa watu kukua kiroho mkubwa upo sana kimafanikio. Mchungaji Mwakyami, naomba nikushukuru tena kwa kazi kubwa uliyofanya, msukumo mkubwa kwa ajili ya upatikanaji wa chombo ambacho sasa nakiendesha kwa fahari kubwa. Washirika wa TAG wakubwa kwa wadogo, mchango wenu mkubwa sana, na TAG leo itasifika kwa sababu katika jimbo la Mwanza, kanda ya Ziwa, hakuna kanisa ambalo limemnunulia mchungaji Land Cruiser isipokuwa ni TAG Gogo. Ni gari ya kazi, na mimi naipokea kama sio zawadi yenye furaha sana, naipokea kama mzigo wa kazi, naipokea kama yani moyoni mwangu nahisi nabeba mzigo mzito kuwatumikia watu wa Igogo kwa kazi ya maendeleo na kazi ya mafanikio ya kiroho kwa maisha yenu. Nimejibu swali moja, naomba nilijibu na hapa wakati waandishi wa habari wananihoji. Una maoni gani, una tamko gani kwa washirika wa TAG Gogo? Na mambo makubwa kama matatu. La kwanza, maombi yangu ni kuwaona mkiinuka kiroho kiwango ambacho mnaweza mkatamka chochote na Mungu akasikia akafanya kwenye maisha yako. Na huo ndio ukomavu wa Kikristo, kwamba Bwana, jambo hili la umaskini limenichosha, mlo wa kutafutizia nimeuchosha, sasa kwa mamlaka ulionipa nakemea roho ya upepo wa maskini. Nataka kuona nikila vizuri, nikigwa na kutukuza. Siku sili nimefunga na kuomba, sio kwa sababu ya ukosefu wa chakula. Nataka hilo lionekane kwa washirika wa TAG Gogo. Watamke chochote kifotoke, watamke maendeleo kwa maisha yao yatokee kwa kukua kiroho. Lakini jambo la pili, natamani kuona maisha yao ya kiuchumi yakipanda juu. Nilikuwa na maombi magumu huko nyuma kwamba mnaopanga wote mpandishiwe kodi zenu kwenye nyumba za kupanga au mfukuzwe, ili Mungu aweke wivu na hasira ya kimaendeleo, mpate kutafuta fedha kwa ajili ya kununua viwanja na kujenga. Mkifukuzwa kwenye nyumba mnazopanga au mkapandishiwa kodi ikawa kubwa, wivu ule na maombi yale yabadilike yawe zana ya kumfikia Mungu, asikie kilio chenu, awape nyumba zenu. Lakini jambo la tatu ambalo nataka nilizungumze ni kudumu katika uwezo wa nguvu za Mungu kwa maombi.
Ombea maisha yako binafsi yasimame katika kipindi cha mwisho wa dunia. Ombea maisha yako na familia na kanisa lako, lakini ombea taifa lako la Tanzania. Kwa hiyo hakuna mtu atakayeharibu Tanzania, ila sisi tukilala taifa litaharibika. Na mimi naomba nianze chachu kutoka TAG Igogo. Tuombe Mungu ailinde Tanzania yetu. Akiilinda Tanzania atakuwa ameilinda TAG ipeleke injili kwa taifa sahihi la Tanzania. Na ushahidi wa pili, wakati Yesu amezaliwa kimwili alikanyaga Afrika na alienda Misri. Maji ya ziwa Victoria, ziwa Nyanza, yalitiririka kwa uwepo wa Bwana kupita mto Naili, yakaenda Misri. Yesu na baba yake mlezi Yusufu na mama Mariamu wakanywa maji ya Mwanza, na wanaongezea wakala na sato wa Mwanza, wakala na samaki waliopita mto Naili kwenda Misri. Kwa hiyo Tanzania ilitunza Israeli Misri, Tanzania ilitunza Yesu Kristo Misri. Mungu hataiacha Tanzania, tunaiomba ilinde na mizimu inayojitokeza leo. Sasa hayo mambo matatu nilitaka niyaseme wakati napewa chombo hiki cha kazi na wazee wa kanisa na kanisa la TAG Igogo. Tanisaidia kuhubiri ujumbe huu, tanisaidia kutangaza habari njema za ufalme wa Mungu kwa ajili ya kuliponya kanisa ambalo Mungu amenipa kulichunga. Hata kama wengine wote wataharibika, nitahakikisha kwa neema Mungu amenipa TAG Igogo haifiki mahali pa kuharibika, kukubali kuingia kwenye ibada za mizimu. Baba wa mbingu na nchi, nakushukuru kwa ajili ya kanisa la TAG Igogo Sayuni Temple hapa Igogo, wilaya ya Nyamagana, mkoa wa Mwanza, kanda ya Ziwa, nchi ya Tanzania. Nimekubali kufia madhabahuni kwa chochote kitakachotokea kwa ajili ya kulitetea jina lako, kanisa lako la Tanzania na nchi yangu ya Tanzania. Sisi ni Watanzania, tumeokoka tukiwa Tanzania, tumezaliwa tukiwa Tanzania. Baba, naomba usikie kilio hiki kwa ajili ya kuliponya Tanzania. Liponye na roho ya ushoga, roho ya dhambi mbaya ambayo ilishahukumiwa Sodoma na Gomora, ilichoma moto dhambi hii. Kwa hiyo hiyo si dhambi ya kawaida kama dhambi nyingine. Natangaza mbele zako Bwana, likumbuke taifa la Tanzania. Hatutaki kuwa Sodoma na Gomora, tunataka tuwe Tanzania iliyopeleka maji Misri, Tanzania iliyotunza taifa lako, iliyomtunza Yesu Kristo Mwokozi wetu. Tunabaki salama kwa jina lako. Piga makofi mengi kwa Yesu.